To my channel. And also press this bell icon.
Ulivyokuwa unalichambua tamasha, maana ulianza kuliangazia tamasha lakini ukaja ukauangazia mchezo.
Naam.
Pengine tuanze hapo kwenye tamasha. Ni tamasha la namna gani?
Naam.
Tamasha lenye tofauti kiasi gani na matamasha yote ya Simba kama tulioyazoea?
Unasikiaga ile kauli ya you are looking good even in a broken mirror. Unaonekana vizuri hata kwa kioo kilichoharibika. Ndo wewe unavyoonekana.
Kisa nini sasa? Mbona tumehama mada?
Umependeza, umependeza.
Sio mada yetu lakini Godi.
Umekwenda sawa na tamasha lilivyokuwa.
Sawa.
Yes, Kaina, imekuwa ni tamasha kubwa, imekuwa ni sikukuu ya mpira. Mimi football siku zote huwa nasema kwa sisi walevi na machizi wa football huwa tunasema hizi ndio sikukuu zetu, ndo Christmas zetu, ndo Idi zetu, ndo birthday party zetu.
Walevi wa mpira. Okay.
Kwa hiyo kwa ulimwengu wa soka haya ndiyo matukio ambayo yanafanywa na matukio na vilabu vikubwa, yanafanywa na makampuni makubwa. Unapoelekea katika msimu mpya wa kikazi ama msimu mpya wa kimashindano kwa vilabu, lazima uonyeshe kwenye hadhira yako inayokusupport nini ambacho umekibeba. Na kwa Simba Sports, tamasha lao ambalo waliliasisi kwa muda mrefu, unaweza kusema ndio waasisi wa matamasha haya katika ligi yetu, katika taifa letu, wameendelea pale ambapo wamekuwa wakiishia. Na so far so good kwa leo ambacho kimeonekana katika maeneo yote kuanzia burudani, eneo zima la utambulisho wa wachezaji, lakini kulikuwa kuna benchi jipya la ufundi la mwalimu Fadlu Davids, kocha wa zamani wa Orlando Pirates.
Utambulisho. Yes. Ndio.
Nafikiri kwa kuanzia tu tamasha limekuwa bora bora bora. Kama mwaka jana lilikuwa labda la kiwango cha 95%, mwaka huu anaweza kuwa wameongeza tatu zingine ama nne zingine, hawajashuka.
Sana. Hawajashuka kiwango. Sawa, lakini mwisho wa siku tumeona wameelekea katika mchezo wa mechi ya kirafiki dhidi ya Red Arrow, APR.
Naam. Naam.
Red Arrow nimefananisha, naona siku ishabadilika hapa sasa hivi.
APR kabisa ya.
Lakini unazungumziaje mchezo ulikuwaje? Simba wamefanikiwa kuonyesha upinzani wa kiasi gani kwa wapinzani wao siku ya leo?
Na hujateleza ulimi wako Kaina, kwa sababu Red Arrows alicheza na APR finali ya Kagame.
Yeah, Kagame Cup.
Naona bado taswira zipo kichwani. Yes, nafikiri APR timu ambayo wametoka kucheza juzi Dar Port Kagame Cup, wamecheza mchezo wa finali japo walipotezwa kwa mikwaju ya penalty 10-9 dhidi ya Red Arrows, mabingwa wa Zambia, na wao APR ndio mabingwa wa ligi kuu nchini Rwanda.
Sawa. Ndio.
Wao tayari walikuwa na test ya kimashindano kutoka kwenye michuano ya Kagame. Kwa hiyo ulikuwa unawaona pattern zao, miundo yao ndani ya kikosi, namna ya uchezaji, ulikuwa unaona kuna kitu ambacho wanakitekeleza cha moja kwa moja kutoka kwa mwalimu wao Darko Novic. Lakini kwa Simba Sports ulikuwa unaona kuna vipindi tofauti tofauti ndani ya mchezo ambao vilikuwa vinakupa taswira tofauti. Mwanzo kabisa wa mchezo tunaweza kusema mwalimu Fadlu Davids ameigawa mechi katika vipande vitatu.
Ndio.
Kulikuwa kuna kipande cha kwanza cha wachezaji ambao wengi walikuwepo msimu uliopita. Ndio umeona partnership ya Ngoma na Mzamiru, umemwona Shefondo Malone, japokuwa kaongezewa Karaboue Chamou.
Shamo.
Naam.
Ile chemistry yao umeionaje kwanza? Nimesikia baadhi ya comment za pembeni yangu ambao wanasema yes, hapa kuna kitu.
Naam. By the way, ni standard bora defenders kutoka ukanda wa West Africa, Afrika Magharibi. Karaboue Chamou alikuwa top defender kwenye ligi ya Ivory Coast, lakini anakutana na Shefondo Malone ambao ni mwenyeji wake, sababu Shefondo naye alipokelewa na Inonga msimu uliopita. Inonga ameondoka, amempokea Karaboue Chamou.
Ndio.
Walikuwa na partnership nzuri, lakini tunasema ubora wao utaendelea kudhihirika namna ambavyo watakuwa wanakutana na timu ambazo zina challenge kubwa tofauti na ambayo APR iliyokuwa imeanza na Victor Mbaoma, kijana kutoka na Kameruni ambaye alikuwa anafanya katika ubora wao.
Zenye ubora.
Lakini kwa maana tu ya kipande cha kwanza ndio hicho kilikuwa cha wachezaji ambao mwalimu amewakuta wengi wao walikuwa wameshaunda sana skeleton ya timu kwa msimu uliopita. Kipande cha pili ndicho ambacho mashabiki wa Simba watakuwa wamekifurahia zaidi, kwa maana ya kutaka lile pira biriani ambao walilimisi muda mrefu baada ya kuingia kina Deborah Fernandez ambao wanamtamka Dibra Fernandez Mavambo, lakini vile vile kikosi kizima ambacho kimekuja kuleta mabadiliko katika kipindi cha pili, hawa kina Mukwala, by the way walianza first half.
Dibra Fernand. Kina Joshua Mutale. Nasema achoke bwana.
Yes, Joshua Mutale. Naam, lakini unaona second half kikosi cha pili ambacho ndio unaweza ukaona taswira ya Simba huenda ikawa imeegamia hapo. Performance nzuri ya wachezaji wazawa kama Kevin Kijiri, kwangu mimi amenimpress sana, Ebin Walu aliyofunga bao, lakini zaidi sana kuna wachezaji wapya ambao wanaingia kwenye kikosi.
Edwin Balua.
Hawa unaona kina Valentin Nouma Unaona kuna vitu vipya ambavyo unaweza ukatarajia kuviona mbeleni kwenye msimu.
Noma. Baadaye.
Kikosi cha tatu ama kipande cha tatu ndio unaona mwalimu aliamua kumaliza na wachezaji ambao kwa taswira tu ya haraka unaona hata kupata muda wa kucheza uwanjani unaweza ukawa ni mgumu kulingana na ni machaguo ya pili mpaka ya tatu. Unaona kina Duchu wampata nafasi, kina Mohamed Abdulrazak Hamza, akina Hussein Kazi, ambao ni kama mwalimu aliamua kuona kuna ladha nimewapa kwenye kipande cha pili, lakini kipande hichi cha tatu basi kikamalizie kufanya ile game management na kuweza kutunza nguvu. Kumbuka tarehe 8 watakuwa na mchezo wa dabi. Leo ni tarehe 3. Utaongelea kesho tarehe 4 wanafanya recovery tu ya misuli baada ya mchezo huu wa leo. Maana yake utakuwa na tarehe 5, 6, 7 za kujiandaa dhidi ya Young Africans kwenye nusu finali ya Ngao.
Ngao ya jamii.
Kwa hiyo ndio maana unaona mwalimu alijaribu kutoa nafasi kwa walau kila mchezaji kufanya ambacho anaweza akakifanya uwanjani kwa ajili ya kupata ile game fitness. Hautegemei kuona watakuwa na mechi nyingine katikati kabla ya kucheza dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo so far so good imekuwa ni miongoni mwa mechi bora, hasa ukiwatazama APR ni timu ambayo tayari ilikuwa imeshatoka kupata utimamu wa kiushindani kutoka kwenye michuano ya Kagame.
Sawa, shukrani bwana.
Naam. Asante sana Kaino.
Swali langu moja la mwisho, Muro.
Naam. Naam.
Masikio na macho ya wapenzi wengi wa soka ilikuwa ni comment kuhusiana na usajili mpya wa Simba kiujumla.
Naam. Naam.
Mimi natamani kusikia kutoka kwako namna ambavyo umekiona kikosi, uzoefu wako, unaweza kuzungumzia vipi usajili huu mpya wa Simba?
Naam. Yes, nafikiri bahati mbaya tuseme wakiwa pre-season nchini Misri katika jiji la Ismailia, huenda ilikuwa ni ngumu sana kupata kuona games zao. Lakini tumeona katika games chache tu ambazo wamecheza, ambao tunaweza kusema mechi iliyokwenda viral ni hii moja. Ni vigumu sana kuzungumza ubora wa Valentin Nouma, wa Deborah Fernandez katika dakika 90 hizi tu za leo, kwa sababu football inataka muda, inataka michezo 10 ya mwanzo ya ligi, michezo 15 ya mwanzo ya ligi. Lakini so far kuna wachezaji ambao siku ya kwanza tu wanakupa statement chache za kuzungumza. Deborah Fernandez bao alilofunga ni mabao ambayo unatarajia kuona kwa viungo wanaocheza kwenye eneo lile. Ni viungo wachache sana wanafunga mabao katika mita 30, mita 25. Unaona performance ya Kevin Kijiri, unaanza kuona kuna nyakati zile ambazo Kapombe atakuwa labda ana injury ama ana fatigue na uchovu wa kucheza muda mrefu, utamuona Kijiri akiwa anapata nafasi. Na kwa sababu uwanja wa mazoezi ndio huwa unaamua hatima ya nani anapenya kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu, bado unaona competition inaweza ikawa nzuri. Nimeona eneo la center back anaondoka Inonga, miongoni mwa defenders ambao walikuwa nguli sana kwenye kikosi cha Simba, kikosi cha timu ya taifa DRC, yeye na Chancel Mbemba, lakini leo anakwenda kucheza yeye na Shefondo Malone. Nafikiri wote duo inaweza ikawa pacha nyingine bora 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 ambayo tunaweza tukaitegemea msimu ujao.
Hii la mwisho, kabla hatujatazama kikosi cha Simba, Jane Charles alikuwa anaimbwa sana, lakini leo ameibuka Deborah.
Na
Kwa namna ambavyo umetazama kikosi, usajili mpya, nani amekukosha sana leo? Nitajia hata majina mawili matatu aliyokukosha ambao unasema yes, hao jamaa leo wameosha.
kwa wapya walioingia nitamweka Kijiri sababu alileta uhai sana kwenye upande wa kulia. Nitamweka Debora Fernandez kwa sababu unahitaji kuwa na watu ambao watakuwa na maamuzi magumu katika michezo ambao unatarajia labda afanye kazi kubwa ya kuichezesha timu na kutengeneza mabao, lakini ana uthubutu wa kujaribu kwa ajili ya faida ya timu. Debora Fernandez kwangu mimi. Lakini Joshua Mutale kwenye upande wa kushoto ndo ulikuwa uhai wa Simba kwenye mstari wa mwisho wa ushambuliaji kulingana na zile chaos, vurugu alizokuwa anazipeleka kwa defenders wa Armée Patriotique de Rwanda kwa maana APR. Kwa hiyo kwangu mimi baadhi hao kwa kuwataja kwa sababu ya nafasi zao walizifanyia kazi. Mutale nimesema kwa sababu ametengeneza penalty ambayo huenda Simba walikuwa wanakwenda kushinda mabao matatu kama sio Chazi Mukwala, Steven Mukwala kukosa penalty, lakini alitengeneza nyakati tofauti tofauti za hatari. Deborah Fernandez alileta uhai ambao first half ulikuwa unaonekana mbona eneo la kiungo Simba haitawali, mbona kwenye zone number 14, zone number 14 kile kieneo karibia na D ya mpinzani wako kwenye box lake, mbona eneo lile hakuna watu ambao wamepafanya sebleni kwao wanajidai. Hakukuwa hicho kipindi cha kwanza, lakini walivyoingia kina Deborah, unaona timu ilikuwa inakuonyesha hatutakiwi kushinda tu, ila tunashinda kwa swaga, yani kwamba hii ni timu kubwa inashinda huku inakuconvince, inakushawishi kwamba tumeshinda huku, tunaisababisha timu pinzani i appreciate kwamba tunacheza na Giant.
Asante sana.
Asante.